Taarifa iliyotolewa na Bodi ya Idhibati ya Waandishi wa Habari kwa vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM Disemba 18 Julai mwaka 2025 inasema Bodi ya Idhibati ya Waandishi wa Habari JABU ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 11 cha sheria ya huduma ya habari sura namba 229 toleo la 2023, ikiwa na jukumu la kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari na kuhakikisha kuwa wanazingatia maadili, kanuni na viwango vya taaluma ya habari. Katika kutekeleza wajibu huo, bodi inafuatilia kwa karibu mwenendo wa waandishi wa habari nchini ili kuhakikisha taaluma hii nyeti inatekelezwa kwa uadilifu, weledi na kwa kuheshimu sheria za nchi, utu na haki za binadamu. Mnamo tarehe 16 Julai mwaka 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio kiitwacho Geng la Gang Talk kilichokuwa kikitangazwa na Deodata William, Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi, na kilihusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho aitwaye Dogo Paten, msanii wa muziki wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini hoja zinazohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo, bodi iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji husika na mahojiano yamefanyika tarehe 18 Julai mwaka 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi. Baada ya kufanya mahojiano na tathmini ya kitaalamu kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa A. Watangazaji hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi, hivyo wanafanya kazi ya kihabari kinyume na kifungu cha 19 cha sheria ya huduma ya habari sura namba 229 toleo la 2023. B. Watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake, kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha 1e ya kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na television ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. Na C. Watangazaji hao walitumia lugha za kumshushia hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha kwanza F ya kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na TV ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa maboresho na kanuni ya 16(1) ikisomwa pamoja na jedwali la 3 aya ya pili b ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020. Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma ya habari, Bodi ya Idhibati ya Waandishi wa Habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Julai mwaka 2025 mpaka hapo watakapotimiza matakwa ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya kisheria, kwa sababu taaluma ya habari ni muhimili muhimu wa tawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima ya utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi ya kihabari katika vyombo vyao ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati na Bodi ya Idhibati ya Waandishi wa Habari. Imetolewa na Patrick Kipangula, Kaimu Mkurugenzi Mkuu, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari JABU. Hii ni TN TV, usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.